Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Waziri wa ulinzi wa Israel ajiuzuru kutokana na makubaliano yaliyofikiwa kati ya Israel na Hamas. Na shirika la utafiti la Marekani la gundua sehemu 13 za kutengeneza silaha za nyuklia ndani ya Korea Kaskazini. Ni Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2018. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Tuende pamoja kwa dakika 30 zijazo. Waziri wa ulinzi wa Israel Avigdor Lieberman amejiuzulu leo na kutaka kufanyika uchaguzi wa mapema nchini humo baada ya kupingana na serikali yake katika sitisho la mapigano la Gaza. Lieberman amesema chama chake kinajitoa katika ushirika wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na hivyo kumwacha kiongozi huyo akiwa na wingi wa kiti kimoja tu katika bunge.
אכן אני כאן על מנת להודיע על התפטרותי מתפקיד שר הביטחון של
Nipo hapa kutangaza kujiuzulu kwangu kama waziri wa ulinzi wa Israel. Swali ni kwa nini sasa? Na kwangu mimi ni kile kilichotokea jana, sitisho la mapigano na utaratibu mzima wa makubaliano na Hamas ni kuinua mikono kwa ugaidi.
Uchaguzi ujao nchini Israel umepangwa kufanyika Novemba mwakani, lakini kujiuzulu kwa Lieberman kunaongeza uwezekano wa uchaguzi wa mapema. Waziri Mkuu Netanyahu ametetea makubaliano ya sitisho la mapigano yaliyofikiwa Jumanne kati ya Israel na kundi la Hamas baada ya mapigano ya siku kadhaa ambayo yalikuwa yanatishia kurejesha eneo hilo katika vita kamili. Na shirika moja la utafiti la Marekani limesema kuwa limegundua sehemu 13 za kutengenezea silaha za nyuklia ndani ya Korea Kaskazini ambazo hazijatambulishwa, na kama inavyoripoti Bill Gallo wa VOA, huenda ikawa ishara ya karibuni kabisa kuwa juhudi za Marekani za kuwashawishi taifa hilo kusitisha programu hiyo zimekwama. Harrison Kamau anasoma taarifa kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Baada ya mkutano wao mwezi Juni, Rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa alitarajia kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un angeanza kusitisha programu ya nyuklia mara moja.
When he lands, which is going to be shortly.
Atakapotua hivi karibuni, nafikiri ataanza zoezi hilo mara moja.
Miezi mitano baadaye, Kim hajasitisha zoezi hilo, wakati ushahidi ukijitokeza kuwa anaendelea kuunda silaha za nyuklia. Jumatatu, taasisi ya utafiti, mikakati pamoja na masomo ya kimataifa ilisema kuwa imegundua sehemu 13 ambazo zinatengeneza silaha hizo ndani ya Korea Kaskazini na ambazo hazijafichuliwa.
North Korea has placed a great deal of time, money.
Korea Kaskazini imewekeza muda mwingi, fedha pamoja na rasilimali nyingi katika kutengeneza silaha hizo. Inaamini kuwa hiyo ndiyo hatua kubwa zaidi katika kuzuia mashambulizi kutoka Korea Kusini na Marekani.
Korea Kaskazini imewekeza muda mwingi, fedha pamoja na rasilimali nyingi katika kutengeneza silaha hizo. Inaamini kuwa hiyo ndiyo hatua kubwa zaidi katika kuzuia mashambulizi kutoka Korea Kusini na Marekani.
Much of this we already know. We certainly already knew that the North Koreans.
Tulifahamu kuwa Korea Kaskazini ilikuwa na nia ya kuendelea kuandaa silaha na hakukuwa na makubaliano ya moja kwa moja kwa Marekani na taifa hilo ya kusitisha programu hiyo.
Tangu mkutano wa Trump na Kim, hakuja kuwa na hatua zozote zilizopigwa kwenye programu ya nyuklia. Hata hivyo, Korea Kaskazini ilitimiza baadhi ya ahadi ilizotoa za kusitisha baadhi ya vituo vya kutengenezea silaha za nyuklia. Uhusiano kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini pia umeimarika. Licha ya kuwa hatua hazijapatikana, Rais Trump amebaki mwenye imani kuwa hilo litafanyika kila anapozungumza mbele ya umma. Trump amesema anapanga kufanya mkutano wa pili na Kim, lakini mpango huo ulionekana kukumbwa na changamoto wiki iliyopita baada ya mkutano kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na kiongozi wa ngazi ya juu wa Korea Kaskazini kuahirishwa dakika za mwisho bila maelezo kutolewa.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na sasa tupate habari zaidi za dunia kutoka chumba chetu cha habari.
Waislamu kutoka jamii ya Rohingya wanakimbia kambi za wakimbizi za Bangladesh kuhepa msako unaolenga kuwarejesha Myanmar, Huku Umoja wa Mataifa ukisema kwamba hali ya usalama sio nzuri kwao kuweza kurejea. Maafisa wanapanga kuanza kuwarejesha wakimbizi wa Rohingya ambao wamekimbia kile Umoja wa Mataifa umetaja kama mauaji ya kikabila. Zaidi ya Waislamu wa Rohingya 720,000 walikimbia kutoka magharibi mwa Myanmar katika jimbo la Rakhine kufuatia msako ulianza mwezi Agosti mwaka jana uliosababisha mauaji, kunajisiwa na mateso. Rais wa Syria Bashar al-Assad ametoa wito kwa jamii nchini mwake kujiunga na jeshi siku chache baada ya watu kutoka jamii ndogo ya Druze kuachiliwa huru tangu mwezi Julai, wakati wapiganaji wa Islamic State walipoteka nyara idadi kubwa ya watu. Mkoa wa Sweida unakaliwa na takriban watu 700,000 kutoka jamii ya Druze ambao ni karibu 3% ya idadi ya watu waliokuwa Syria kabla ya vita. Tangu kuanza kwa vita vya Syria mwaka 2011, maelfu ya watu kutoka jamii ya Druze, hasa wanaoishi Sweida, wamekuwa wakijiunga na makundi ya wapiganaji wakiahidi kulinda kanda yao. Juhudi za kidiplomasia zenye lengo la kumaliza vita vya Yemen katika mji wa bandari wa Hodeida zinaendelea, Uingereza ikisema kwamba wanajeshi wa muungano wanaongozwa na Saudi Arabia umekubali pendekezo la kuondoa waasi waliojeruhiwa kutoka nchini kabla ya mazungumzo ya amani nchini Sweden. Umoja wa Mataifa umetaja vita vya miaka 4 vya Yemen kuwa janga kubwa la kibinadamu, Marekani na Uingereza zikishinikiza Saudi Arabia na washirika wake kumaliza vita dhidi ya waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran. Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong amesema kwamba makubaliano ya mwisho kuhusu ushirikiano wa kibiashara wa nchi za kusini mashariki mwa Asia utasongeshwa hadi mwaka 2019. Matamshi yake Lee Hsien Loong yanathibitisha matarajio ya awali kwamba nchi 16 zilizo kwenye mpango mpana wa kiuchumi ambao umepewa jina RCEP hautaafikia malengo ya kupata makubaliano mwaka huu. Mpango huo pia unahusisha China, India na nchi nyingine zenye uchumi mkubwa duniani isipokuwa Marekani. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameliambia bunge la Umoja wa Ulaya kwamba Afrika Kusini itafanyia mabadiliko sheria za umiliki wa ardhi kwa kuzingatia katiba ya nchi na haki za watu wake. Chama kinachotawala nchini Afrika Kusini, African National Congress, kinalenga kuifanyia marekebisho katiba ya nchi ili kuruhusu serikali kuchukua ardhi bila kulipa fidia, hatua inayolenga kumaliza ubaguzi katika umiliki wa ardhi kwa kuzingatia rangi ya ngozi wa raia wake, tatizo ambalo limekuwepo zaidi ya miongo miwili baada ya enzi ya ubaguzi wa rangi mwaka 1994. Na moto mwingine kwa jina Sierra umeteketeza sehemu kubwa kusini mwa California, ukisambaa kwa kasi na kutishia wakazi katika eneo linaloitwa Fontana. Sierra ni moto wa hivi punde, huku moto mwingine ukiwa umeteketeza sehemu za kusini mwa California. Wazimamoto wanaendelea kukabiliana na moto uliopewa jina Usli ambao umeua watu wawili, kuteketeza zaidi ya nyumba 400 na kuacha bila makao takriban watu 200,000 karibu na pwani ya Malibu, magharibi mwa Los Angeles.
Naam, na baada ya taarifa hizo za dunia tutupie jicho huko Kenya ambapo idadi ya wasichana wanaofanyiwa ukeketaji imepungua Afrika kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa na shirika la BMJ Global Health. Utafiti unabainisha kuwa ukeketaji kwa wasichana wa miaka 14 na walio chini ya umri huo umepungua kutoka asilimia 71.4 mwaka 1995 hadi asilimia 8 kwa mwaka 2016. Ni utafiti uliopokelewa vyema na wanaharakati wa kutetea haki za wanawake na kusema ni hatua kubwa zimepigwa katika juhudi za kutokomeza ukeketaji kwa wanawake barani Afrika licha ya shinikizo la mila na utamaduni katika suala hilo. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi alikutana na mmoja wa wanaharakati ambao wamekuwa wakifanya kampeni za kutokomeza ukeketaji nchini Kenya.
Jamii mbalimbali barani Afrika zimekuwa zikiendeleza tamaduni zilizopitwa na wakati, tamaduni za kuwakeketa wanawake. Nchini Kenya, jamii ya Wasomali na Wamasai bado wanaendeleza mila hii potovu licha ya kampeni kabambe ya kuelimisha hatari ya kuwakeketa wasichana.
Hata hivyo, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya kitaifa kukabili ukeketaji nchini Kenya, Lina Jebii Kilimo, amesema utafiti uliotolewa na shirika la BMJ Global Health unaonyesha kuwa juhudi zao za kufanya kampeni dhidi ya ukeketaji hatimaye umeanza kuzaa matunda.
Nafikiri kuongezeka kwa masomo ya wanawake katika Afrika imechangia kwa sababu sasa mama anajua madhara ya ukeketaji ama ako na nia ya kutaka msichana wake pia asome. Hivyo ndio vile sasa wasichana pia wapate kusoma, wanaweza kuona kwa sayansi ya kwamba hii na hivi sio mzuri kwa afya yao. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwa sababu ya sheria nyingi zimepitishwa dhidi ya ukeketaji katika bara la Afrika. Nikiongea bara la Afrika naongea juu ya kwanza hata nchi yetu ya Kenya. Tulipitisha mwaka wa 2011 sheria dhidi ya ukeketaji.
Jebii aidha anasema vita dhidi ya ukeketaji hasa Kenya imeonekana kuwa ngumu kutokana na wazee ambao wamekuwa vizuizi vikuu vya kutaka kuwaona vijana wao wanaoa tu wasichana waliokeketwa.
Watu especially wale wanasema kama hujatairiwa huwezi kuolewa. Na ndoto ama mafikira ama nia ya kila mzazi ni kwa kuona watoto wake haswa wasichana wamekuwa na kwao, wamesettle down, wamekaa vizuri na jamii. Sasa hiyo inafanya hata kama sheria iko wanataka kuficha kwa sababu wanaona ho sangapi tunataka hao wasichana wetu waoleke. Sasa changamoto ambayo tulipata nayo ni hiyo uoga ya kusema msichana wangu asipotairiwa nani atamuoa,
Ndiposa wasichana kama vile Imani walilazimika kusalimu amri ya kukeketwa kama mojawapo ya mila muhimu katika jamii zao.
Natoka jamii ya Wakisii na wao hutairisha wasichana wakiwa katika umri mdogo. Mimi mwenyewe nilitairishwa nikikuwa umri wa miaka 10, na wakati huo nilikuwa nimefurahi sana kwa sababu ikifika Disemba wasichana wadogo wenye hawajatairiwa lazima watairiwe. Sasa hata mimi nilikuwa nataka kuwa sasa nikuwe msichana mkubwa. Yaani ni kama rite of passage muhimu sana kwa Wakisii.
Utafiti huo ulilenga kuona iwapo kampeni dhidi ya ukeketaji umefua dafu barani Afrika, na japo kuna matumaini ya mila hii kutokomea, Jebii Kilimo anahimiza wanaume kujiunga na wanawake katika kampeni ya kuelimisha juu ya hatari inayotokana na ukeketaji.
ambaye unaweza kujikinga naye dhidi ya Mungu aliniwezesha tuweze helikopta na Dr. Kenya kwenda kusaidia wasichana washonwe na wapatie dawa na daktari, sababu walikuwa wanavuja damu sana.
Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Kwa hivyo.
Shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo, na bila shaka katika siku za usoni basi wengi watakuwa na uelewa kuhusu mila na desturi. Tukielekea katika taarifa nyingine, kampuni kubwa ya mauzo kwa njia ya mtandao hapa nchini Marekani, Amazon.com, imetangaza kufungua makao yake makuu katika maeneo mawili ya mashariki ya Marekani katika majimbo ya New York na Virginia, nje kidogo tu ya hapa Washington. Hatua hiyo inafurahiwa na maafisa na wakazi wa maeneo hayo kutokana na fursa za kazi zinazojitokeza. Gavana wa jimbo la Virginia, Ralph Northam, alisema Jumanne kuwa jimbo lake litaongeza uwekezaji katika miundombinu na elimu kama sehemu ya ubia na kampuni hiyo ya Amazon. Amazon inatazamiwa kuwekeza karibu dola bilioni 2.5 katika ofisi zake za Virginia, na jimbo hilo linapanga kuwekeza katika kozi za kompyuta kwenye ngazi ya chuo kikuu ili kukidhi mahitaji ya utaalamu na wafanyakazi kwa ajili ya kampuni hiyo. Majimbo kadhaa nchini Marekani yamekuwa yakijaribu kuvutia kampuni hiyo kuhamishia sehemu ya makao yake makuu kutoka Seattle, Washington, kutokana na ukubwa wa kampuni hiyo ya kisasa na fursa za kazi inayoweza kuleta katika eneo. Shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi, na hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tutarejea tena hapo baadaye.
Waziri wa ulinzi wa Israel ajiuzuru kutokana na makubaliano yaliyofikiwa kati ya Israel na Hamas. Na shirika la utafiti la Marekani la gundua sehemu 13 za kutengeneza silaha za nyuklia ndani ya Korea Kaskazini. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na wakati DRC inaendelea na juhudi za kupambana na maambukizo ya virusi vya Ebola vinavyosababisha vifo vya haraka, pembeni kidogo ya mpaka wa Uganda, watu walionusurika na ugonjwa wa Ebola mwaka 2007 wanakumbuka uzoefu walioupata wakati walipougua. Wilaya ya Bundibugyo kwenye mpaka wa DRC na Uganda iko hatarini kuathiriwa na ugonjwa huo, wakati ambapo wafanyakazi wa afya na wakazi wakiwa wamepoteza maisha yao. Mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika Halima Athmani ametuandalia taarifa hii inayosomwa hapa na Kenneth Bwire.
Mwaka 2007 mfanyakazi wa huduma za afya Samuel Kule alikuwa anamhudumia mgonjwa aliyekuwa na homa kali pamoja na kaka yake ambaye pia alikuwa mfanyakazi wa kutoa huduma za afya.
And within 2 days,
Ndani ya siku mbili pia kaka yangu naye aliambukizwa. Kwa hiyo nilimhudumia kaka yangu pia, na baada ya siku mbili alipelekwa katika hospitali ya Bundibugyo na alikufa akiwa katika hospitali hiyo.
Kule pia aliathiriwa na kipimo cha damu yake kilithibitisha kwamba Uganda ilikuwa inakabiliwa na mlipuko wa Ebola. Chakimwa Jacobet alipoteza kaka zake wawili na binamu yake wa kike kutokana na virusi vya Ebola, na yeye mwenyewe pia aliugua. Anakumbuka hali ya kunyanyapaliwa na kukataa kuhusishwa na Ebola.
Kubanga ne gwe wali olya naye.
Hata wale ambao tulishiriki chakula pamoja, wale ambao tulishiriki siku zao na sisi, ghafla hawakutaka kuwa karibu na sisi. Wakati nilipolazwa katika hospitali, mwenye nyumba niliyopanga aliwafukuza watoto wangu, akihofia kwamba wanaweza kuwaambukiza wengine ugonjwa huo.
Kabla ya mwaka 2007 ugonjwa wa Ebola ulikuwa unaweza kudhibitiwa. Watu 149 waliathiriwa na 31 walikufa, huku watano kati yao walikuwa na wafanyakazi wa huduma za afya. Huku ugonjwa wa Ebola ukiwa umeenea kwa mara nyingine pembeni ya mpaka wa DRC, Uganda inafanya uchunguzi wa kiafya kwa makini dhidi ya wale wanaovuka mpaka. Wizara ya Afya ya Uganda imepeleka chanjo ya majaribio kwa wafanyakazi wa afya walioko mstari wa mbele kama vile Francis Muhindo aliyepambana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mwaka 2007.
the threat is that anytime.
Tishio ni kwamba wakati wowote mtu yeyote anaweza kuambukizwa kutoka Kongo na kupitisha hapa, labda kwa njia ya mawasiliano ya kushikana kwa karibu na mtu huyo na kupata ugonjwa huo. Kwa hiyo kama nimepata chanjo, nadhani naweza kuwa salama.
Wizara ya Afya inasema watu 20,000 wanavuka mpaka kila wiki, hivyo kuiweka Uganda katika hatari ya mlipuko mwingine wa Ebola.
Naam, tunaelekea katika dawati la teknolojia hivi leo ambapo miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na uzinduzi rasmi wa daraja linalovuka bahari iliyo kubwa zaidi duniani. Vile vile kampuni ya Toyota yatia saini mkataba wa kutengeneza magari yasiyoendeshwa na dereva. BMJ Muriithi anakuja na mkusanyiko wa habari mbalimbali za teknolojia.
Shirika la anga za juu la nchi za Ulaya pamoja na Japan limesema kwamba roketi iliyopewa jina la Bepi Colombo iliyorushwa siku ya Jumamosi haikupata hitilafu yoyote na kwamba sasa iko njiani kuelekea anga za juu ambako inapeleka vifaa vya roboti hadi kwenye sayari ya Mercury ambayo iko karibu sana na jua. Shirika hilo limesema kwamba safari hii ambayo itagharimu dola za Marekani bilioni 1.5 ndiyo yenye changamoto kubwa zaidi katika historia za safari za anga za juu, hususan kwa sababu ya joto kali zaidi lililo kwenye sayari hiyo pamoja na athari za miale ya jua inayoangaza kwa karibu sana kwenye sayari hiyo. Chombo hicho ambacho ni muundo wa Ariane 5 kinatarajiwa kupaa juu ya sayari kadhaa na kuchukua miaka 7 kabla ya kufika kwenye sayari ya Mercury, kikitarajiwa kutua mwaka wa 2025.
Misri ni moja ya nchi za bara la Afrika ambazo zina matumaini ya kusema kwa heri kwa magari yanayotumia mafuta ya petroli na dizeli na badala yake kusafiria kwenye magari yanayotumia nguvu za umeme. Tayari kuna maelfu ya magari yanayotumia nishati hiyo ambayo wataalamu wa usafi wa mazingira wanasema ndiyo nishati safi ambayo itachangia pakubwa katika kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa katika miaka ya baadaye. Mwezi Februari mwaka huu, kampuni itwayo Revolta ilizindua kituo chake cha kwanza cha kuweka chaji, yaani kuongeza nguvu ya umeme kwenye magari hayo. Ni moja ya vituo 65 vilivyo katika maeneo mbalimbali nchini kote. Mohamed Badawi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hiyo ya Revolta anasema ana matumaini ya kuzindua vituo vipatavyo 320 kufikia mwaka wa 2020. Mapema mwaka huu, katika juhudi za kuwatia moyo wamiliki wa magari kukumbatia mfumo huu, waziri wa biashara na viwanda wa Misri alitoa amri ya kuwawezesha raia wa nchi hiyo kuingiza kutoka nje magari yanayotumia nishati hiyo, mradi yasiyo yametumika kwa zaidi ya miaka 3. Kampuni ya Revolta ina matumaini kwamba watu wengi zaidi wataanza kumiliki magari kama hayo. Na nakufungia sehemu hii ya habari za teknolojia hivi leo kwa habari ambazo huenda zikawavunja moyo baadhi ya wenzangu katika fani ya utangazaji, kwani inaonekana teknolojia inaendelea kupunguza nafasi za ajira. Shirika la utangazaji la China Xinhua limeanza majaribio ya kutumia wanahabari gushi kusoma habari kwenye televisheni kwa kutumia mfumo wa teknolojia uliopata umaarufu mkubwa wa artificial intelligence. Mifano ya watu sasa inatumika kusoma habari na kutekeleza majukumu mengine ambayo kwa kawaida hutekelezwa na binadamu. Kwa kutumia teknolojia mamboleo, kituo hicho kinawatayarisha wasomaji hao wa habari kama tu ni binadamu, kwani hata tabia zao zinakaribia sana zile za wasomaji habari wa kawaida. Xinhua imetangaza kwenye tovuti yake kwamba inachukua hatua hiyo kama njia moja ya kupunguza gharama ya matumizi. Kwa sasa watangazaji hao gushi wanatumia lugha za Kiingereza na Kichina. Tayari vituo vingine vya habari kote duniani vinatazama kwa makini kuona kama mfumo huo mpya unaotumiwa na China utafanikiwa na kuondoa kabisa haja ya kuwa na binadamu katika studio.
Taarifa ya kusisimua kweli kweli ya BMJ, watangazaji gushi. Haya basi, tuendelee katika taarifa nyingine. Katika juhudi za kukuza lugha ya Kiswahili na utamaduni wake, baadhi ya wanadiaspora hapa Washington DC Jumamosi hii wanazindua jumuiya iliyopewa jina la Swahili Society USA. Hapa studio leo tumetembelewa na Liberatus Mwang'ombe na Ombi Nyang'ore, waanzilishi wa jumuiya hii. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante sana.
Asante dada Mary.
Bila shaka jumuiya ya Kiswahili ndio jina la chama ambacho mnazindua. Nini hasa lengo lake?
Nashukuru dada Mary, nashukuru VOA. Jumuiya ya Kiswahili ni lengo lake kubwa kuu ni kuwaleta watu wanaongea Kiswahili pamoja kwa ajili ya kuangalia challenge, shida na kero ambazo zinatukabili tukiwa nje ya nchi, especially Marekani. Kwa hiyo kupitia hii jumuiya au tunaita society, tunaweza tuka address issue zetu ambazo zinazotukabili sisi kama watu wanaozungumza Kiswahili.
Mnalenga hasa kuwafikia watu gani?
Tunalenga hasa kwa watu wote ambao ni speaking, I mean Swahili speaking people, ambaye nchi ambazo zote zinazozungumza Kiswahili, yes.
Watu wanaozungumza Kiswahili.
Yeah, kwa mfano tunawalenga wa Kenya, wa Tanzania, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi, Congo, South Africa.
Kongo.
Na mtakuwa na walimu wa kufundisha Kiswahili?
Ndio, tuna program ambazo tutakuja nazo za kufundisha Kiswahili. Tutakuwa na program za kama kila wiki ambapo tutakuwa tuna madarasa kwa kufundisha watu Kiswahili na tunafanya vitu vingi kwa kuwasiliana na taasisi zingine, kwa mfano university hapa Marekani na jumuiya zingine kama Dallas ya Tanzania Day, wale Tanzania Day nao tumekubaliana kwamba tutakapoanzisha mpango wa madarasa ya kufundisha Kiswahili nao watakuwa wanafundisha kule, afu certificate zitakuwa zinatolewa chini ya Swahili Society USA.
Inaonekana kwamba itakuwa ni mpango mkubwa na mpango ambao utahitaji labda mipangilio ya juu kidogo. Je, mtaanzia, mfano mimi nina mtoto wangu mdogo, mtaanzia, mtakuwa na madarasa watoto wa darasa la kwanza mpaka kufikia watu wenye umri kama wangu pengine,
Tunajaribu kukikuza Kiswahili kwa kufanya hivyo pia. Tuna plani ya kufundisha Kiswahili kwa watoto, inaweza ikawa online au nyingine madarasa ya kawaida. Yeah.
na kwa upande wa watu wazima?
Actually most tunafanya kwa watoto, tunaanzia then tunavyoendelea tutakuja na watu wazima.
Hata watu wazima nao watakuwepo kwa
Kwa hiyo itakuwa haya madarasa kwa njia ya teknolojia ya kompyuta online, madarasa
yatakuwa kwa njia ya technology, na tumeongea, nimejaribu kuongea na library ya Bowie Nao tunajaribu kufanya nao maongezi kwa ajili ya kutusaidia sehemu za kufundisha watu Kiswahili, na tuna walimu wengi sana ambao wanazungumza Kiswahili, wanafundisha Kiswahili hapa Marekani. Kwa hiyo hata watu wazima nao watakuwa wanafundishwa. Na matter of fact, nimekuwa reached out kama 4 days ago na wanafunzi kutoka Georgetown hapo ambao watakuwepo siku ya uzinduzi Jumamosi. Wamesema wako so interested kujua juu ya Kiswahili kwa sababu nao wanafanya darasa la Kiswahili.
Unajua, kumekuwa na fununu ndogo ndogo kwamba pengine hii ni moja ya sehemu ya kuanzisha jumuiya mpya ndani ya jumuiya ile kuu ya Watanzania ambayo tayari ilikuwepo. Fafanua kuhusu hilo kidogo.
Nadhani hilo sio kweli, ni mawazo tu na mtazamo wa watu. Watu wanaweza kuwa na mawazo tofauti. Ukiangalia lengo la hili tulioanzisha, tunataka kuwaleta watu wanaozungumza Kiswahili pamoja, ambapo unaweza kuwa Mkongo, Mrwanda, Mburundi, Kenya, Mtanzania. Alafu ukiangalia lengo la jumuiya sasa, jumuiya inaleta Tanzania pamoja. Kwa hiyo hata ukiangalia hadhira ya hivi vitu viwili ni tofauti kabisa na malengo ni tofauti kabisa.
Tunafahamu kwamba wanaozungumza Kiswahili ni Afrika Mashariki na pengine wapo wengine Afrika ya Kati. Sasa kwa mfano Uganda, DRC, Kenya tayari mmeshafanya maandalizi labda kwenye jumuiya zao kuwafikia watu, kuwaeleza mpango huu.
Yeah, tumeweza kufikia jumuiya zote za Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, na so far balozi wa Uganda atakuwepo. Excuse me. Atakuwepo kwa katika event yetu. Excuse me. Balozi wa Uganda atakuwepo katika event yetu Jumamosi, na baadhi ya viongozi wengine wa nchi tofauti watakuwepo. Kuna wa Kenya ambao tuko nao, wa Rwanda, wa Burundi. Ya, tumeweza kujaribu kuwasiliana na nchi tofauti tofauti.
Natarajia kama mnaweza kuwa labda pengine na walimu wangapi ama watendaji kazi wangapi na ufadhili wake mtautoa wapi? Maanake bila shaka kwa nchi hizi za ughaibuni kufanya kazi kama hii itahitaji kitu kidogo.
Unaongelea katika event actually tumepata sponsors wengi sana ambao wametusponsor vizuri, na ndio maana tumeweza kuhost huu uzinduzi katika eneo ambayo kidogo ni expensive. Alafu vile vile tutaendelea ku reach out sponsors, na tunapokuja kwenye media kama hivi watu wanaona, wanasikiliza lengo letu, nafikiri wataendelea kujitokeza kwa sababu lengo ni kukuza Kiswahili. Kumbuka Kiswahili ni lugha ambayo inaongewa sana Afrika. Nafikiri hii ni turufu kwa sisi tunaongea Kiswahili tukitumia vizuri.
Okay. Sawa sawa, basi nawashukuru sana kwa kufika na tunawatakieni sana kila laheri katika maendeleo haya. Mtazamaji, ulikuwa nami Mary Mgawe kutoka hapa Washington DC. Hii ni Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, tuonane tena kesho katika kipindi kingine. Shukran.
Tuzo za
Tena na njema popote.
ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA